Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo fresh, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunaenda kuonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kushow love katika lebo yake ile ya WCB ambayo ni lebo ambayo amekulia pale katika mikono ya Diamondplatnumz. Bwana, hakikisha unakuwa mwanzo hadi mwisho ili kujua Harmonize ameweza kufanya kitu gani ambacho kimeonyesha wazi kwamba yeye kama yeye ameonyesha much respect katika lebo ile ya WCB. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kuonyesha wazi hisia za dhati kabisa za mapenzi katika lebo yake ile ya zamani, anazungumzia lebo ya WCB ambayo ipo chini ya Diamondplatnumz. Bwana, sasa kuna kitu ambacho kimetokea siku ya leo kuonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye amekubali lebo ile ya WCB. Tukianza ni habari kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba sasa hivi Harmonize yupo nchini Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour, na sasa hivi yupo katika jiji lile la New York City, na mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe ameshafanya show takribani mikoa karibia minne. Amefanya tour show katika ukumbi ule wa Ohio, pia vile vile amefanya Texas na amefanya Phoenix, na siku ya tarehe 23 amemalizia katika jiji lile la Las Vegas, Nevada, lakini kwa sasa hivi yupo katika mji ule wa New York City. Sasa kitu ambacho kimetokea leo ni kuonyesha wazi kwamba show zake zote za huko nchini Marekani zimekuwa zikienda fresh kabisa na zimekuwa zikijaza kweli kweli kuliko watu walivyokuwa wanategemea na matarajio yao upande ule wa Harmonize. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, kuonyesha wazi kwamba siku ya leo Harmonize amepost picha ikionyesha wazi yeye kama yeye ameonyesha video ambayo ile aliimba nyimbo ile ya Kidonda Changu kipindi hicho wakati yupo kwenye ile lebo ya WCB, na hii ni ngoma ambayo ilitoka takriban miaka 5 nyuma katika lebo hili ya WCB. Yani hapa nazungumzia kuanzia sasa hivi mpaka hii miaka 5 nyuma, kurudisha nyuma, ina maana ndio ngoma ambayo ya Kidonda Changu aliweza kuiachia katika mtandao ule wa YouTube, na pia vile vile ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kwa kiasi chake, na mpaka dakika hii ina viewers takriban 795,000 kwa miaka 5. Hivyo sasa kitu ambacho kimetokea ni kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye baada ya kupost hiyo nyimbo katika Insta story yake siku ya leo akiimba, akiwa anaimba akiwa kwenye gari akiwa anaimba hiyo ngoma ya Kidonda Changu, ameweza kuandika maneno yafuatayo. Ameweza kuandika hivi: much respect to WCB, nyie ndo baba na nyie ndo mama wa kipaji changu. Bwana, sasa unaonyesha wazi kabisa kabisa kwamba hapo Harmonize ameweza kushukuru kwa lebo ile ya WCB, kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye anashukuru lebo ya WCB kwa sababu yeye lebo ya WCB ndio imekuwa kama mama na ndio kama baba wa kipaji chake. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba leo kama hii, leo kama leo basi Diamond asingekuwepo lebo ya WCB ama asingekuwepo Diamondplatnumz, Harmonize asingeweza kufika hapa alipo. Lakini inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye ameweza kushukuru kwa kitendo ambacho amefanyiwa na lebo ile ya WCB, na pia vile vile anashukuru kwa kitendo ambacho amefanyiwa na Diamondplatnumz. Bwana, hapo ukiweka ugomvi pembeni, inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Harmonize ameonyesha kushukuru kwa kile kitendo ambacho amefanyiwa na lebo ile ya WCB. Sasa jambo sio jambo, ni kuonyesha wazi kwamba baadhi ya mashabiki wamekuja kutoa maneno mengi kweli kweli, kuonyesha wazi kwamba wao kama wao hajapendelea kile kitu ambacho amekifanya Harmonize siku ya leo, kuonyesha wazi kwamba ameonyesha udhaifu juu ya lebo yake ile ya WCB. Kuna huyo hapa jina la Fidel Stikato anasema kwamba unadili tena hao wakina WCB, achana nao mzee, piga kazi na kazi iendelee. Pia kuna mwingine huyo hapa jina la Matrida Elias anasema kwamba mimi kama mimi sipendi uzungumzie tena leo ile ya WCB, achana nao kwa sababu hao sio watu wazuri kwa upande wako. Na pia vile vile kuna mwingine huyu hapa jina la Chawa Pro Max kutoka lebo ya WCB anasema kwamba lazima sisi tukumbuke, sisi ndio baba na sisi ndio mama wa kipaji chako. Pia vile vile inaonyesha wazi kwamba komenti nyingi sana upande huu wa Instagram ikionyesha wazi kwamba wao kama wao upande ule wa WCB wanashukuru na kuonyesha wazi kwamba wao kama wao mashabiki wanaonyesha wazi kwamba Harmonize asingefika hapa alipo kutokana na lebo yake ile ya WCB. Bwana, inaonyesha wazi kwamba lebo ya WCB ndio imezua kipaji cha Harmonize, na pia vile vile ndio inaonyesha wazi kwamba lebo ya WCB ndio imeonyesha njia ya kupita Harmonize mpaka kufika hapa alipofika. Hivyo basi ugomvi wa Harmonize na Diamondplatnumz ni ugomvi wa kawaida, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba mafanikio huja kwa pindi tu pale mnapogombana, lakini mafanikio ya kweli huja kwa jitihada na juhudi ambazo unazifanya wewe mwenyewe, kusimamia misingi yako iko wapi na kusimamia kazi yako iko wapi. Hivyo inaonyesha wazi kwamba Harmonize kama yeye Harmonize ameshukuru kuona wazi kwamba yeye anashukuru lebo ile ya WCB na anamshukuru kiongozi wake ambaye ni Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB kusimamia kile kitu ambacho alikuwa akifanya yeye, na kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye anaonyesha kushukuru kwa kweli kweli kwa 100%.
Hivyo basi ukiwa kama mdau kisha unatoa comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kugusia lebo ile la kuishukuru lebo ya WCB kwa kipaji chake, na pia vile vile hakikisha unatoa comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi au si sahihi. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo nchini Marekani katika ile tour yake ya Harmonize Tour, na pia vile vile ameshapata deal lingine katika nchi ile ya Marekani, na deal hili linafanyika kwenye la Live Boss in ID, na ikiwa inafanyika katika siku ile ya tarehe 15 mwezi huu wa 10. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya muziki wa Bongo Flava umezidi kutanuka katika nchi ya Afrika na umezidi kutanuka katika mabara yote ya makubwa. Ukizungumzia bara lile la Amerika, basi Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangia mchango mkubwa kweli kweli kufanya Bongo Flava iweze kutambulika katika nchi kubwa kweli kweli, katika mabara makubwa kweli kweli katika dunia hii ya kizazi kipya. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwa sasa hivi kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba nchi ya Tanzania imepoa kutokana na kwamba Harmonize hayupo katika nchi hii, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Harmonize akiwepo katika nchi hii ya Tanzania basi ndio huwa anachangamka kweli kweli katika tasnia hili ya burudani na muziki, lakini yeye pindi anapoondoka basi nchi itakuwa imedolola na itakuwa haina mchangamfu katika burudani na muziki kwa ujumla. Hivyo basi upande ule wa WCB wakae mkao kula na kusema kwamba wao kama wao WCB na upande mzima wa WCB na upande mzima wa Diamondplatnumz basi waweze kufanya kitu ambacho kinaweza kufanya muziki wao wa Bongo Flava waweze kukua pindi tu Harmonize atakapokuwa hayupo, basi wao kama wao waweze kufanya kitu ambacho cha tofauti na watu waweze kuzoea kile hali ambayo washaizoea, kutokana na kwamba Harmonize ni mtu wa matukio kila siku, basi na wao wawe kama Harmonize, ili mradi tu nchi yetu Tanzania iweze kuwa na shamla shamla na uweze kuwa katika hali nzuri katika burudani na muziki kama mashabiki wanavyotaka. Hao ni mashabiki na sio mimi, na mashabiki ndio wanasema kwamba hivyo nchi yetu imepoa kwa ajili ya Harmonize hayupo katika nchi hii ya Tanzania, na pia itapendeza zaidi kama Harmonize akiwa yupo nyumbani na akiwa katika nchi ya Tanzania, basi nchi yetu ya Tanzania ndio itakuwa na changamka katika upande ule wa burudani na muziki kwa ujumla. Basi sasa hao ni mashabiki wa upande ule wa Harmonize na mashabiki wa upande ule wa muziki kwa ujumla. Basi ukiwa kama mdau kisha unatoa swala hili kuhusu wewe kwa upande wako unaona ni kweli ama sio kweli kwa upande wa Harmonize kuichangamsha nchi yetu ya Tanzania katika upande ule wa burudani na muziki kwa ujumla ama sio kweli. Na pia vile vile kisha unatoa comment yako kuhusu swala hili la Diamondplatnumz, ni kweli kapohoza ama kweli hajapohoza. Sasa nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize ameondoka hapa nchini Tanzania na ameondoka na msanii mwenzake ambaye kutoka label ya Konde Gang Music Worldwide ambaye anamzungumzia hapa Ibra TZ. Na Ibra TZ amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa benefit sana na Harmonize, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wakishirikiana katika kila hali katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Marekani. Hivyo basi Harmonize katika tour yake ile ya Harmonize World Tour, basi Ibra naye amekuwa ni mtu wa kwanza kutumbuiza katika stage na Harmonize amekuwa ni mtu wa mwisho kutumbuiza katika stage, ikionyesha wazi kwamba anazidi kumuonyesha njia za kupita msanii huyu mdogo ambaye msanii huyu mchanga kutoka label ile ya Konde Gang. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize anazidi kuinua vipaji vya vijana wadogo wadogo ili mradi kufika kile kitu ambacho wanakitaka kufikia katika malengo yao ya muziki. Bwana Ibra TZ sasa hivi yuko on fire, na vile inaonyesha wazi kwamba Ibra TZ anazidi kukua katika muziki huu wa Bongo Flava na anazidi kuwa mtu mzima na anazidi kuwa mkubwa kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava. Hivyo basi upande wa pili wa WCB wakae mkao kula na wakae tayari kuonyesha wazi kwamba Ibra kipaji chake kinakuwa na kinaonyesha wazi kwamba Ibra atakuwa mtu mbaya kweli kweli katika tasnia hii ya burudani na muziki kwa ujumla. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje, na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndipo subscribe. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace, bye bye.